Waqad dakhala alayka al-amru, na lishaingia kwako jambo hili, fi baitika, ndani ya nyumba yako. Ili jambo usolitaka la Uislamu lishaingia ndani ya nyumba yako, na wewe ndo unajitapa, mimi ndo mimi na hivi, unatesa watu, unashambulia, lakini jambo lenyewe ndani ya nyumba yako. Qultu, nikasema, wama dhaka, na nini hilo liloingia ndani ya nyumba yangu? Qala, akasema, ukhtuka, dada yako, qad aslamat, kaslimu. Huna ujanja. Farajatu, nkarudi, mughdaban, nimekasirishwa, nimehamaki, nimekasirishwa na ile kauli ya kusema dada yangu kaingia kwenye nini? Kwenye Uislamu. Hata nikaenda mpaka qara'atul baba, nikaugonga mlango kule kwa dada. Sasa hodi hodi, ngo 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 ngo, nagonga. Qila, pakasemwa, man hadha, nani huyu? Qultu, mimi nikasema Umar, Umar. Fatabadaru, wakafanya haraka. Fakhtafau minni, wakajificha na mimi. Wakad kanu, na kweli walikuwa, yakrauna saifatan, wanasoma waraka mmoja, baina aidihim, mikononi mwao. Tarakuha, wakauacha, wanasuha, na wakausahau kwa kule kukimbia kujificha. Faqamat ukhti, akasimama dada yangu, taftahu albaba, anafungua mlango. Faqultu, nkasema, ya aduwata nafsiha, ewe adui wa nafsi yake, usojipenda we, asabati, umehama dini. Wadharabtuha, na nikampiga, bishaiin, kwa kitu, kana fi yadi, kilikuwa mkononi mwangu, kama ni bakora, kama ni mpini wa upanga, kama ni nini, nikamtandika. Ala rasiha, kwenye kichwa chake. Fasala damu, ikachuruzika damu. Wabakat, akalia. Faqalat, akasema, ya ibn al-Khattabi, ewe mwana al-Khattabi, ma kunta fa'ilan faf'al, unaotaka kulifanya fanya, yani fanya utakalo, piga, ua. Faqad sabatu, ndio nimehama dini, nishatoka kwenye dini yenu. Qala, akasema, wadakhaltu, nkaingia, hatta jalastu ala sariri, mpaka nikakaa kwenye kitanda. Wakati mwingine inatumika kitanda, wakati mwingine inatumika kochi, inategemea kitu kilichokuwepo pale. Fanadhartu ila saifa, nikauangalia ule waraka, ule ukurasa. Zamani ilikuwa ni ngozi, unakuwa ni wa ngozi, na ndio maana mpaka leo katika mambo ya uganga wana vipande vya ngozi. Ukienda maduka ya madawa, wakati mwingine unakuta vipande vya ngozi vinauzwa. Unajiuliza, vya nini vinaliwa hivi, wala hakitoshi kufanya ngoma wala dufu, eh? Uje kuona vipande vya ngozi kwenye vitabu vinakatwa square square, eh? Takdiri, je kuona vipande vya ngozi? Ushaona, eh? Sasa wajiuliza ngozi hizi zinakwenda kufanyiwa kitu gani? Kwa ngoma hazitoshi, kwa dufu hazitoshi, kwa kushonea kiatu hazitoshi, zinakwenda kuandikiwa mambo. Ehe, ala ya kisu zinakwenda kuandikiwa mambo, alafu mambo yale yanatumwa katika maeneo husika kwa ajili ya mambo fulani yanayofanyika. Ndio hayo mnayoyataka, lakini haiwezi kupatika mpaka kidogo ipatikane kutiririka. Mtoe chochote mfukoni kiwe kinaanguka, eh? Haya bwana, ngozi. Fakultu, nikasema, ma hadha, nini hiki? Nawilniha, nikabidhi. Munawala ni makabidhiano, tulisoma mpaka kule kwenye mustalah hadithi kwa wale waliofuatilia darasa zetu. Na wala huu, kwa sababu nala manake kupata, lakini nikabidhi. Anamwambia yule dadake, nawilniha, nikabidhi, nipe yani. Qala, takasema, lasta min ahliha, wewe si katika watu wake wa kupewa jambo hili. Innaka, hakika wewe, la tathuru min aljanaba, hutoariki na janaba.
Anamtukana sasa Wa hadha kitabun, na ni maandiko, la yamasuhu illa almutahharuna, hawayagusi isipokuwa wale waliotoharishwa. Fama ziltu biha, Omar asema nikaendelea naye hatta na walatni, hatta na walaniha, mpaka akanipa waraka ule. Fafatahtuha, nikaufungua. Fa idha fiha, mara ndani yake mna haya yafuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza ikaja Bismillahir Rahmanir Rahim. Fakullama marartu bismi min asma'illahi, basi kila nikipita katika jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, dhahartu minhu, hunyenyekea, hutetemeka, inanijia kitu kama kusisimka na lile jina. Faalqaitu sahifa, nikaiweka chini waraka ule. Thumma raja'tu ila nafsi, kisha nikarudi kwenye nafsi yangu nikajisema mwenyewe. Fatanawaltuha, nikauchukua tena. Fa idha fiha, mara ndani yake mna nini? Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, kwa riwaya nyingine. Ile riwaya kule ilituambia Taha, hii inasema sabaha. Vimetakasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Fadha'artu, nikasisimka. Faqara'tu, nikasoma. Ila mpaka nikafika aminu billahi wa rasuli, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anasema Al-Hadid hiyo, sura Al-Hadid. Faqultu, nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Fakharaju ilayya, wakatoka kwangu mubadirina, haraka haraka. Wakabbaru, na wakapiga takbira, Allahu akbar. Waqalu, wakasema abshir, hongera. Fa inna Rasulullah sallam daa yauma al-ithnain, kwani Mtume sallam aliomba dua siku ya Jumatatu. Faqala, akasema Allahumma izza dinaka, ewe Mwenyezi Mungu itukuze dini yako, bi ahabbi rajulaini ilaika, kwa anayependeza zaidi katika watu wawili kwako, imma Abu Jahl bin Hisham wa imma Umar. Wadalluni ala nabii, na wakanionyesha alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi baiti, katika nyumba baitin bi asfala as-safa, sehemu ya chini ya mlima wa nini as-Safa. Tena inaunga kule kule kwenye simulizi lililo tangulia. Fakharajtu, nikatoka, hata qara'tu albaba, mpaka ngenda nikagonga mlango. Faqalu, akasema man, nani? Qultu, nikasema Ibn al-Khattab. Waqad alimu, na walikuwa wanajua shiddati, ukali wangu, ala rasulillah, dhidi ya Mtume sallam. Famajtara ahadun, hakupata ujasiri yoyote, hakujiamini yoyote, an yaftaha albaba, kufungua mlango, hatta qala sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume aliposema faftahu lahu, iftahu lahu, mfungulieni. Fafatahu li, wakanifungulia. Fa akhadha rajulani bi'adudi, wakashika watu wawili misuli yangu au vijimbi vyangu, yani wakanikamata mmoja mkono huu na mmoja mkono, wanaume wawili wakanikamata nisifurukute, sije nikafanya jambo. Adudi ni sehemu hii ya kijimbi cha mkono. Bi'adudayya itakuwa bila shaka badala ya adudi bi'adudayya. Lakini inaonekana kwenu imeandikwa adudi, hiyo yeye imetiwa nukta, haijatiwa nukta. Kwangu mimi haikutiwa nukta. Sisikii ikafanyaje? Basi kwa hivyo ni nukta mbili chini na shadda kwenye yeye adudayya. Sawa, hiyo ndo haki yake, kwa sababu huku na huku adudi ingekuwa ni mmoja tu. Bi'adudayya. Sasa kopi yako iko sawa, bi'adudayya. Na kwako imeandikwa bi'adudayya bi tashdidi ya wa fathiha, ndio hiyo ndo haki yake. Bi'adudayya, watu wawili wakashika vijimbi vyangu vile, hata atayabi, mpaka ukanifikisha mimi annabia kwa Mtume sallam. Faqala, akasema khallu anhu, mwacheni. Ndio yale nilikwambieni kwamba Mtume hakuwa moga kiasi hicho. Kwa mwingine anasema muendelee kumkamata hivyo hivyo mpaka tusikie anachokisema.
Yaani Mtume sasa ilikuwa kikinuka na yeye anakipangua, eh? Ukirusha teke anapangua na yeye anakuja. Hakuwa kama watu wanataka kumfanya kabonyea mashavu mdawari na hivi, eh? Lakini maulidi ya Barazanji mazuri katika kumsifu Mtume, lakini mara nyingi yameonesha ule ulaini laini, sehemu zile za ukali na ugumu ugumu haikugusa sana. Si kosa, wanao wameelemea upande mmoja, lakini tunatakiwa tujaze na upande wa, tusiliache pengo, eh? Yaani mashavu anang'ara na hivi, eh? Uso wake akicheka anamwanya na hivi, sawa, mazuri yote hayo. Lakini na haya huku nayo vile vile atakiwa yazungumzwe, eh? Alikuwa ukimletea upuuzi anakutandika, eh? Haya bwana, mwacheni. Thumma akhadha bibajami'i qamisi, unaona? Kisha akashika Mtume sallam makusanyo ya kanzu yangu, akamkwida. Watu wa Bongo wasema akamkwida hapa, akamkamata hapa, wewe Omar, wewe acha upumbavu wako, mpaka lini utakuwa mjinga wewe? Mtume sasa huyo si mtu mwingine. Sasa sisi tukiwa wakali kidogo tu, Sheikh Msaba amekuwa mkali, punguza. Sipunguzi. Nitaangalia tu wapi nafanya wapi sifanyi. Thumma akhadha bijami kamisi, kisha akashika makusanyo ya kanzu yangu, eh? Wajadhabani, na akanivuta ilaihi kwake hivi, wewe kanileta hivi, kanivuta upande. Jadhabani, akanivuta upande wake. Jazba manake ni kuvuta, sio tunasema jazba ndio ni majidhubu, manake mtu mwenye jazba amevutwa upande mmoja, pengine kwa hasira au furaha, eh? Ndio jazba. Jadhabani, akanivuta upande wake. Ilaihi. Thumma qala, kisha akasema, aslim ya ibn al-Khattabi, silimu wewe, wewe mwana wa al-Khattabi, silimu. Halafu akando akasema, Allahumma hdihi, ewe Mwenyezi Mungu muongoze. Inaonekana wazi kwamba Umar kama asingefanywa hivi ingekuwa tabu kidogo kusilimu. Kwa sababu kuna watu ni wababe hawafahamu mpaka kwa lugha ya kibabe, na watu ni wapole hawafahamu mpaka kwa lugha ya nini? Ya upole. Kwa aliyopita kwenye ualimu haimpi shida hii. Waweza kukutana na wanafunzi kama hujawa mkali hasomi, na kuna mwingine ukisema naye tu mnaelewana, hana tabu. Kote huko ukiwa umefundisha skuli, shule, umesomesha madrasa, na katika utawala ni hivyo hivyo. Kuna watu kama hujawa mkali hawawezi kutii sheria wala wakafuata vizuri utawala. Na kuna watu ukiwa mkali unawatisha, huna haja, unawaambia tu kwa maneno wanafahamu wenyewe. Wako watu wana nidhamu tangu mwanzo, kuna watu nidhamu yao mpaka watiwe mikiki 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 ndo mwende. Tumeelewana eh? Na mara nyingi watu wa mijini ni watu wanataka kuendeshwa mpera mpera kwa mikiki kuliko watu wa vijijini. Watu wa vijijini kidogo tofauti, ingawa wako kuna vijiji vingine vina wakorofi, lakini watu mnako vile makabila, ziko kabila bila kwenda nayo kwa ukorofi hamuelewani. Kuna jamaa mmoja alioa mwanamke wa Kikuria. Basi akaambiwa mwanamke wa Kikuria kama hujampiga hakuheshimu. Basi ile siku ya harusi baada ya kumaliza lile tendo tu akaanza kumtandika mateke na magumi. Piga piga na wewe, piga piga na wewe mpaka chini. Akaambia mimi ndo mumeo nimekuoa, kuanzia leo nitii sheria zangu. Basi wameishi kufa kuzikana. Siku hizi imeondoka ondoka hiyo. Lazima umtandike hivi ajue kwamba huyu mume ana nguvu, eh? Vinginevyo atakukera mwisho, mbona ananikera kila siku, kumbe atakupigwa tu. Wewe hujui. Na wako wazee humu atakukera mpaka umtukane, ukishakumvunjia heshima ndio mnaheshimiana vizuri barabara kabisa. Basi na mimi niko tayari kwa mambo kama hayo. Twendeni, eh? Haya, akamwambia hivyo. Fatashahadtu, anasema nikatoa shahada. Nikatoa nini? Fakabbara almuslimuna, wakapiga takbira Waislamu, takbiratan, takbira ambayo sumiat bifijaji Makka, ikasikika mpaka kwenye vichochoro. Fijaji ni vichochoro vya Makka, ikasikika mpaka kwenye njia za mbali au vichochoro vya Maka. Litasluku minha subulan, njia za kupenya penya. Idha salaka Umaru fajjan salaka shaitanu fajjan akhar, mpenyo uchochoro, zikasikika mpaka kwenye mipenyo na vichochoro vya Maka. Maana sasa hapo Waislamu wanaona tumepata mbabe, sasa mambo ya kuonewa yatakuwa hamna mwisho. Pigwa matakbira mpaka akasikika vichochoroni. Wakanu ndo yale jamaa zetu wanajua mimi na yule wasema vitotoro Wagunya anasema totoro, vitotoroni, Kwetu sie totoro ni kiza, totoro ni lakini na vichochoro navyo havikosi kiza, kwa hiyo yanaingiliana maneno. Basi mpaka kwenye vichochoro vya Maka. Wakanu, na walikuwa mustakhfina, wanajificha. Falam asha an ara rajulan, Umar anasema sikupenda kuona mtu yudhrabu, anapigwa, au rajulan yadhribu wa yudhrabu, mwingine anasema yadhribu wa yudhrabu, maneno mawili yametumika, Illa raaituhu wala yusibuni min dhalika shay'un, Illa raaituhu ndio limekuja mbele, illa raaituhu, Sawa. Wala sikupenda kuona mtu anapiga wala anapigwa, yani sitaki mambo haya ya kupigana kwa ajili ya imani. Nilitaka nione kila mmoja anashika imani yake anavyotaka yeye, si kwa kupiga wala kwa kupigwa. Illa raaituhu wala yusibuni min dhalika shay'un, isipokuwa niliona kwamba na mimi lisinifike lolote katika hayo. Fajitu ila khali, nikaja kwa mjomba wangu Abi Jahal bin Hisham. Ndio ile Amr bin Hisham anakuwa pia mjomba wake Umar, yani kwa upande wa mama yake na yule anakuwa ndugu. Wakana sharifa, na alikuwa mtukufu. Sharifu sio hapa kwa maana ya ukoo wa Mtume. Sharifu kwa maana ni watu ambao katika jamii yao wanatukuzwa. Kwa sababu ile ilikuwa ni zama za ujahili, sio hizi iliyokuja baadaye kwamba huu ni ukoo wa Mtume. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya wanaotukuzwa katika jamii zao. Basi alikuwa ni mtu mtukufu katika jamii za kafiri. Faqara'tu alayhi albaba, nikagonga mlango kwake. Faqala, akasema man hadha, nani huyu? Faqultu ibn al-Khattabi, nikasema ibn al-Khattabi. Waqad sabbatu, na nishahama dini yenu. Katumia neno lile lile, mertadi, shabadilisha dini mimi mapema, anamwambia. Faqala, akamwambia la tafalu, usifanye hivyo. Thumma dakhala, kisha akaingia. Wa ajafa albaba dunahu, akausukumiza mlango baadaye kuingia. Yani alipoingia akalibamiza lile lango, kufunga. Hakufunga ile kistaarabu kwa akaingia, akaufunga pole pole, akalibamiza, akalisukumiza lile lango, akalifunga. Sema haya sasa tubaki mimi nawe humu ndani. Mbabe huyu jamaa, lakini ubabe wake ndio una faida. Faqultu, nikasema ma hadha bi shay'in, si lolote hili. Fadhahabtu ila rajulin min udhamai Quraish, nikaenda kwa mtu mmoja katika wakubwa wa Makuraishi. Fanadaitu, nikamwita. Fakharaja ilayya, akatoka kwangu. Faqultu lahu, nikamwambia mithla maqalati li khali, maneno yangu yale yale nilimwambia mjomba wangu. Waqala li mithla ma qala khali, na akanambia yale yale aliyosema mjomba wangu. Fadakhala wa ajafa albaba, akaingia akaubamiza mlango duni dhidi yangu. Faqultu, nikasema ma hadha bi shay'in, si lolote li. Innal muslimina yudhrabuna, Waislamu wanapigwa, wa ana la udhrabu, lakini mimi sipigwi. Waislamu hawezi kutangaza dini mpaka wapigwe. Sasa Umar watu wanamuogopa, anakwenda akitangaza naye hapigwi, lakini ndio wanambamizia milango, wanafanyaje wanakasirika. Faqala li rajul, mtu mmoja akanambia, atuhibbu an yu'lama islamuka, unapenda Uislamu wako ujulikane na kila mtu? Yu'lama ndio bora hapa, utambuliwe. Qultu na'am, kasema ndio. Qala, akasema fa idha jalasa an-nas, watakapokaa watu fil hijri, katika hijri Ismail. Tushai kusema ile hijri Ismail Ni lile eneo ambalo walikuwa wanafanyia mabaraza yao, wanakaa wanazungumza pale kwenye Al-Kaaba. Pana sehemu imefanywa kama baraza ya mzunguko hivi pembezoni, panaitwa Hijru Ismail, na alikuwa ametengeneza kipaa cha ngozi. Nabii Ismail ndio alikuwa akipumzika pale. Sasa nao imekuwa kama majlisi, kama kikao, wanazungumza. Fati fulana, basi mwendee mtu fulani katika eneo hilo. Lirajulin, akamtaja mtu lam yakun yaktumu sirra, alikuwa hafichi nini siri. Faqultu lahu fima bainaka wa baini, nikamwambia okay, basi hilo ni baina mimi na wewe, ushanishauri, nyamaza. Inni qad sabbatu, mimi ni shahama dini. Fa innahu qalla ma yaktumu sirra, mara chache sana huwa anaficha siri. Fajitu, nikaja. Waqad ijtamaa an-nasu fil hijri, na watu wamekusanyika katika hijri. Faqultu, nikasema fima baini wa bainahu, mimi na baina yangu mimi na baina yake. Inni qad sabbatu. Yani hapa unajua nini, kutaka kulitangaza jambo, akamwambia wewe kamtafute mtu fulani, huyu wanasema Waswahili wa sasa friji lake haligandishi. Unajua vijana siku hizi wakisema friji langu haligandishi, manake hana siri. Halafu kafanye kama unamnongoneza, eh bwana, nimesilimu, usimwambie mtu. Na unamjua kuwa huyo hawezi kuhifadhi nini siri, basi ujue hiyo sasa habari itaenea haraka, ule usipate tabu. Ukisoma mambo ya propaganda vile vile inakuwepo kwamba ukitaka jambo lako lienee haraka, tafuta wale watu ambao hawahifadhi siri. Halafu basi usiwaambie kwamba tangazeni. Ukiwaambia tangazeni hawatotangaza. Uambie siri hii msimwambie mtu. Wao kwa tabia yao ndio watakwenda kuwaambia watu sasa. Kwa hivyo litafika haraka lile jambo kuliko kutangaza kwingine. Kampa maarifa makubwa sana. Kwa hivyo kama umeoa mahala hivi alafu unataka watu wajue, lakini unataka kiaina kimtindo, unataka kumwambia mtu ambaye friji lake haligandishi. Eh bwana, nimeoa pale, lakini usimwambie mtu siri yako. Basi naye akikaambia, nitakupa siri lakini usimwambie mtu. Jamaa kaoa pale. Atamwambia nakupa siri usimwambie mtu. Jamaa kaoa pale. Atawaambia watu 100 wote, anawaambia nakupa siri usimwambie mtu, nakupa siri usimwambie mtu. Matokeo yake wewe sasa itakuwa si siri tena. Basi kafanya hivyo. Hayo jamaa akampa maarifa eh.